Kwani si hatuwezi kwenda mbinguni? Tena ya kuomba ishia hapo hapo. Maneno gani hayo nampa mwanao? Hapo baadaye akijua mkubwa akiongea hivi, huyu mtoto nilimwambia apite katika njia za Mungu, kumbe muongo. Wewe ni mnafiki. Hatutaki wanafiki sisi, hatutaki waongo. Tunataka watu wanaoishi kwa kumjua, kwa kuenenda katika njia za Mungu. Sio muda wote unarupuka rupuka, maneno yanakutoka mama. Hii, yaani mtoto kwenda kanisani kwako tatizo kweli? Yaani moyo unadunda. Kweli mtoto huyu ndo anamjua Mungu, si hatumjui. Basi mtoe hata Jumamosi aende kujifunza neno la Mungu. Hakuna ushindwe. Jamani, kweli hiyo? Wakati imeandikwa mlee mtoto katika njia impasayo, katika njia impasayo. So mtoto wako kila kazi unamwachia, basi mama nisaidie hiki. Ulisaidia kuzaa? Ulisaidia kuzaa? Tena naomba ukome, iwe mwanzo na mwisho. Kila kazi hapo utafanya, kama kuzaa ulinisaidia haya. Haleluya. Hakuna. Jamani, unatakiwa uishi katika njia za nani? Umlee mtoto wako, umfundishe kuomba. Sio mtoto unaumwa, mwanamama, basi naomba nikuwekee hata mkono. Sitaki. Kama Mungu kuniponya sitaniponya, au kama hataki basi. Mimi nishapangiwa kufa, nitakufa tu. Kwani kuna binadamu ataishi milele? Hakuna. Kama unaumwa mwanao akuombee. Akuombee, akuguse hata mkono. Kwa jina la Yesu. Yaani wewe hutaki. Jamani, hivyo sivyo. Naye hataiacha hata atapokuwa mzee. Kwa hiyo ukimfundisha kuomba, ukimfundisha kusali, atahubiri maneno ya Mungu, vitu vya Mungu, naye hataiacha hata atakapokuwa
Mzee.
Kuanzia utoto wake hadi uzeeni atamjua Mungu, ataishi katika njia za Mungu, katika mienendo za Mungu. Kwa hiyo mzazi, unachopaswa umlee mtoto wako katika njia impasayo. Nawe mtoto uheshimu mzazi wako. So mwanangu, neno hiki sitaki. Mwanangu, wewe bila mzazi wako ungekuwepo duniani? Ungeishi bila mama yako na baba yako? Mama yako akasema kwanza alivyoenda wewe ulienda naye wapi? Nini huko? Leba ulienda naye? Ukwenda wewe shida yako tu kutoka ule, lakini ufanye kazi kweli? Unatakiwa ufanye kazi, asiyefanya kazi na asile eti. Kwa hiyo kama hufanyi kazi usile. Na wewe mzazi umlee mtoto wako katika njia za Mungu. Ni siku nikienda pale napita pita tunakuta wewe je, hata kuja kwa mbwa nakwambia mama mbwa ujambo. Na mimi nakwambia mama mbwa. Kama kuna picha tuliangalia, wewe mtoto utakuja kuwa mwanga, mama mwanga. Wewe vipi? Wewe unaambia mimi mtoto wako alikuwa simjui. Kwa hiyo kaniambia mwanga na mimi nikamuita mwanga. Kama nyoka na wewe utakuwa nyoka tu. Nyoka anawezaje kuzaa binadamu? Mtu anaweza kama nyoka atazaa Kama mtu atazaa mtu.
Nyoka.
So wewe mtu unaambia wewe mtoto wewe mbwa, atazaa mbwa. Wewe mtoto na wewe kama mbwa na wewe mbwa. Haleluya. Kwa hiyo usimnenee mtoto maneno mabaya, mdomo unaumba. Kwa hiyo kimnenea wewe mtoto la saba unafeli, atafeli kweli. We mtoto si utakuja kuwa mchawi, tutakupiga mawe kabisa. Atafeli, atakuja kuwa mchawi, tena mchawi konki. Akaenda pale na matongoli tongoli yake, chakula chakula mlete. Kuna juzi hapa nilipita njia panda pale, nikakuta wamevunja nazi, nikasema asabali, mdogo wangu hana mafuta.
Tukaipeleka kwa mama akalombea tu, tengeneza mafuta. Amina. Nikasema kwa hiyo hela tulikuwa tunataka tutoe buku yetu kwa bure, tukanunua mafuta. Mmefanya jambo la maana kweli, mmetugea nazi ya kumpaka mdogo wangu mafuta. Kwa hiyo tukatengeneza mafuta. Kwa hiyo wao wanapasua nazi, sisi tunapeleka tunakula. Wewe na hiyo.